Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo inatupa kiangalizi au kutulekeza katika mambo ambayo yatakikana tupalalie shamba letu ambalo tunahitaji kuvuna, nalo ni shamba la mwezi wa Ramadhani. Kabla ya kuingia mwezi huu, tujitahidi na sifa ambazo labda zingeweza kutuharibia na kutupotezea yale mengi tunayoyataraji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia, ni wajibu kila mmoja wetu kujiuliza aliwahi kula katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kuna sababu zinamruhusu mtu kula katika mwezi wa Ramadhani. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule aliyokuwa mgonjwa au yuko safarini basi atalipa siku nyingine. Sasa Ramadhani nyingine haijaja, lazima ujiangalie vizuri na ukumbuke vizuri. Je, niliwahi Ramadhani iliyopita nikala kwa sababu yoyote katika sababu hizi? Kama ulikula kwa ugonjwa au safari, basi huu ndio wakati kabla haijaingia Ramadhani uweze kulipa. Bi Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi nikilipa saumu yangu kabla ya siku chache kuingia Ramadhani. Ina maana kwamba madamu ni deni watakikana ulilipe, isije ukajiandaa na siku nyingine za Ramadhani nyingine na huku uko deni la nyuma. Ukumbuke ni hatari kubwa kwamba itakuingilia pindi iwe mwaka mzima ulikuwa na deni na hukulipa. Jambo la pili ni mazoezi yanayofanywa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma raaituka tasumu akthara min hadha ash-shahri ba'da Ramadhan, sijakuona ukifunga sana kuliko mwezi wa Shaaban baada ya saumu ya faradhi ya Ramadhan. Mwezi uliokuwa ukifunga sana ni mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa sababu mbili. Ya kwanza akamwambia ni shahrun turfa'u al-amali ila Allahi tabaraka wa taala, ni mwezi ambao amali zetu zinapelekwa kwa Allah. Fallahu yattali'u ala amalina, Allah anaziona, anapelekewa zile amali zetu zote. Na baada ya kupelekewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimetamani amali zangu zikipelekwa niwe na mimi nafunga katika mwezi huu, ipatikane saumu ndani ya Shaaban. Ndiyo sababu ilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana katika mwezi wa Ramadhani. Sisi tukabadilisha, watu hufunga sana Rajab na Shaabani hawafungi, na Mtume alikuwa akifunga sana Shaabani. Kiakili, yeyote anayetaka kufanya jambo muhimu sana, basi kwanza hulifanyia mazoezi. Hii Shaabani madrasa nyingi huwa wanafunga ndio mwisho wa mwaka wao, na kila madrasa huwa ina hafla. Basi kuna wiki mbili watakuwa ile hafla watakaoifanyia yale mambo watakaoyafanya kwenye hafla yao, wanakariri kuyafanya ili siku ile ya hafla yashazoeleka. Kama mtu amepewa khutba kwa wiki mbili waja kuisoma mbele ya mwalimu, ili ikifika ile siku asitetemeke, asiwe mvivu, asiwe mwenye kusahau sahau, asiwe na makosa mengi, kwa sababu amezoea. Lakini hata hawa waupuzi, watu wanaocheza mechi siku fulani, hatongojea mpaka siku ya machi. Mazoezi yatakuweko tena, yatakuwa ya pumzi nyingi zaidi, ili siku ile ya machi awe ana nguvu ya kuifanya lile zoezi analolifanya. Hivi hivi katika ibada zetu miili ni ile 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 tunaofanya mazoezi katika matukio yetu, tufanye mazoezi katika Ramadhani yetu. Ndio utakuta salafu saleh wema waliotangulia, mwezi wa Shaabani walikuwa wakiita shahrul qurra, mwezi wa wasomaji Qur'an.
Wengine katika salaf kana yaghfiluna hanutahum, wakifunga maduka yao kwa ajili, wakijifungia ndani, hawafungui duka kuuza, asoma Qur'ani tu. Ili nini? Ikifika mwezi wa Ramadhan ashazoea kusoma sana Qur'an. Ukianza Ramadhan na njaa ulionayo, peji mbili tu wasinzia. Lakini ukisha kuwa mzoefu unaweza kupiga hata juzu 5 kwa siku, kwa sababu ushalifanya lile jambo, limezoeleka, limeingia kwenye system ya damu yako, ya maisha yako, litakuwa rahisi kufanyika. Hivi ndivyo anavyotufundisha mtume huyu mwalimu bora, mambo ambayo yanakubalika kiakili. Usikae katika kufanya amali mpaka ikaingia Ramadhani, bali ukiwasoma salafu saleh hata zaka zao sana wakitoa Shaban, ili wazoee kutoa Ramadhani iwe rahisi kutoa sadaka. Lakini pia wasema sababu ya pili, kuwawezesha wale maskini wanaofunga, ikiingia Ramadhani wako vizuri, ashapata zaka ambayo hana mawazo tena ya kutafuta riziki, ana mawazo ya kufanya ibada zaidi, akijua riziki ipo nyumbani. Hivi ndivyo walivyokuwa wema wakiuchukulia mwezi wa Shaban kwamba ni mwezi unaotakikana maandalizi ya nguvu, na hakuna mkulima atakaa mpaka siku ya mvua kunyesha ndio aende shamba. Lakini wakati ule akijua mvua inaanza mwezi gani, yeye tayari asafisha shamba lake. Ni kila mumin ajitahidi katika mwezi huu, kiasi utakavyozoea kufanya ibada sana, ndivyo utakuwa mpenzi wa ibada katika mwezi wa Ramadhani. Katika maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faili hizi zitakazopelekwa kwa Allah, Allah atasamehe watu. Napenda faili yangu iende nikiwa katika saumu nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sisi hili tumeacha kulitumia hili, tumetoa letu lingine. Kuna saumu ya nisfu Shaaban. Hakuna, hakufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam nisfu Shaaban. Mtume alikuwa akifunga sana Ramadhani. Sio uitegue siku moja uitaka wewe uiweke hii yako. Fanya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokufundisha, funga sana katika mwezi wa Shaaban. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotuandaa nacho asema kuna faili mbili Allah hatoziangalia, sema ziwekeni pending mpaka watakapotengeneza mambo yao. La kwanza ni washirikina, wale wanaomshirikisha Allah kwa chochote, man ja'alu lillahi niddan, waliomwekea Allah anamshirika katika ibada zake, wakamweka mtu mwingine katika uwezo wake, wakaweka na mwingine ana uwezo kama huyo. Basi hawa washirikina wote faili zao hazisamehewi mpaka watubu waate ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mshirikina mpaka atubie. Makosa mengine unaweza kusamehewa, hata maji ya udhu yakakufutia dhambi, lakini shirki haina mpaka urudi nyuma, utake toba, ulie kwa Allah na uiache kabisa, antakla nafsaka min tilka au dhalika dhambi, ujingoe kwenye dhambi ile uiache, ndio upate msamaha. Faili ya pili ni wale wenye kugombana, almushahin, mtu aliyegombana na mwenzake. Ikifika faili ya Allah kwa Allah, na wewe una ugomvi na mtu, Allah faili ile huna msamaha, asema mpaka watakaposilihisha ugomvi wao. Kwa hivyo ni mwezi wa kufanya udadisi wa nafsi yako, kujichunguza. Mimi mwezi huu umekuja niko vipi? Waweza ukafunga mwezi mzima usipate msamaha wa Allah, kwa sababu wewe wasema yule mimi hata akashuka Jibrili. Wewe wamjua Jibrili? Unasema hata akashuka Jibrili hatupatani. Wamjua Jibrili? Jibrili alitoa sauti, sauti tu, nchi nzima ikaangamia. Sauti tu, illa sayhatan, tena sauti moja tu, kelele moja tu alipiga Jibril, watu matumbo nje, mioyo nje, kila kitu vandani vilitoka nje kwa sauti moja tu. Wewe unasema ati mpaka ashuke Jibril.
Ni kwamba hujui kwa nini umeambiwa antu'mina billahi wa malaikati, hujui maana ya imani yako, arkanul imanu sit. Lau ungejua ungesema maneno ukorofi kama haya. Kwa hivyo jiangalie, mimi ninaoishi nao niko nao vizuri, isije ikakujilia Shaabani hii ikapita na wewe kuna baadhi ya watu umegombana nao biahwanil asbab, biatfahil asbab, kwa vijisababu tu vya kidunia dhaifu duni, ikawa ni sababu ya kukosa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mengine ambayo yatakikana tujitahidi kujiangalia vizuri katika mwezi huu wa Shaaban ni tabia zako ulizonazo. Kwanza, katika tabia ya kwanza mbaya ambayo yatakikana ujisafishe nayo, alkibru, tabia ya kiburi. Nini maana ya kiburi? Kafasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkibru batrul haqi wa ghamdun nas. Kiburi ni mambo mawili. Kwanza ukajua hii ni haki, lakini itakuwaje mimi siku zote hizo sasa ndio eti mimi nijue haki? Huyu atanijulisha mimi haki, huyu ni nani? Yani ukaikataa haki bila sababu ya msingi. Kukataa haki ni moja katika dalili ya kiburi. Kwa nini tukasema ni sifa mbaya ya kwanza? Kwa sababu tembe moja ya kiburi inakukataza kuingia janna. Tembe moja, sio kibri kizima, tembe kama ya mchanga ya kibri, mithqala dharratin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, hatoingia janna mtu ambaye katika moyo wake kuna tembe ndogo kama ya chini ya mchanga hii moja tu, hatoingia janna. Mpaka masahaba walishtuka kwa neno hili. Sahaba mmoja akasimama akamwambia, ya Rasulullah, yuhibbu ar-rajulu an yakuna thawbahu hasana wa na'lahu hasana, afa hadha min al-kibri? E Mtume wa Allah, kuna mtu apenda kuvaa smart, ukimwona handama yuko smart, avaa vizuri vazi lake mashallah, viatu vyake vizuri, waonaje? Atakuwa na kibri huyu? Haingii janna. Akamwambia, la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri, apenda watu wawe wazuri. Usilete imani ya Kiswahili kwamba kila akiwa mchafu ambiwa ni walii. Zamani tukiambiwa kulikuwa na walii bwana, ukienda kumwambia tu akombe dua imshapita, na ukimuona manguo yake chafu, viraka viraka, basi hizo walii wa shetani huyu. Huyu ni jini, jini ndio apenda uchafu uchafu. Hakuna walii hapa. Walii lazima awe msafi. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Dini isiposomwa inakuwa na matatizo. Walii lazima awe mzuri, awe msafi. Sasa Rasulullah akamwambia yule sahaba, kuvaa nguo mzuri si sababu ya kiburi. Hapana. Kuvaa kiatu kizuri, Allah tabaraka wa taala sema amma bi ni'mati rabbika fahadith, ile neema aliyokupa Allah itumie vizuri, kivitendo ionekane. Usimuonyeshe Allah unacho na useme huna. Hapana, unacho ishi kama mwenye nacho, hauna ishi kama ambayo hauna, lakini sio uwe wajidhalilisha na Allah hajakuweka stage hiyo. Hapana. Inna Allaha jamilun, Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, apenda uzuri. Kwa hivyo ya Rasulullah, kibri ni nini? Akamwambia ya kwanza, batrul haq, ni kuikataa haki. Waambiwa qala Allah qala Rasulullah, asema lakini jamani, kuna ubaya gani? Hivi wewe ukaambiwa neno hili amesema babako, hili amesema mtu mwingine, utalienzi la nani? La baba aliyekulea. Je, Allah tabarak wa taala? Basi falillahi almathalul a'la, neno la Allah liwe mwanzo, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli. Allah asema musitangulize rai zenu, musitangulize fikra zenu, musitangulize maneno yenu mbele ya neno la nani?
La Allah na Mtume. Madamu qala Allah khalas, madamu qala Rasulullah, usiipinge, hiyo ni haki, kwa sababu alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah asema haki inatoka kwa Allah, usiwe na shaka katika haki ya Allah. Sampuli ya kibri akasema wa ghamdu nnas, na kuwadharau watu, ukawaenda areti watu kwa hali zao, labda maskini huyu ukamweka chini, labda kabila, labda cheo, wewe una hiki na hiki ukaona wengine. Hapana. Uislamu asema Rasulullah, annasu sawasia ka asnanil misht, watu wote ni sawa kama meno ya shanua, kama vile shanuo lilivyo, kichana kilivyo, meno yake yako sawa, na vile vile watu mbele ya Allah wote ni sawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Hii ndivyo, ukiwa na fikra za hawa bwana wale wale, wewe ushakosa janna, kwa sababu hiyo ni sampuli moja ya kibri. Kwa hivyo jitahidi ujiangalie mwenyewe, jiskrini mwenyewe ujiangalie, maisha yako yana kiburi. Vua nguo ya kiburi ili upate msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, alhasad, ni hasad, kule kuchukia neema ya mwenzako, kwamba kila mtu Allah amempa nafasi yake katika maisha, hamwezi kufanana. Na lau watu wangefanana, huu ulimwengu haungeenda. Watu wote wangekuwa na mali, nani angekwenda kumfanyia mwenzake kazi yoyote ambayo wewe wataka kujenga, nyote mna mali, nani angekubali kukoroga simiti? Na nyote mna mali sawa. Allah akaufanya huu ulimwengu uende hivi ili ulimwengu uweze kuendelea. Kila mmoja amempa nafasi yake. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumewagawia maisha, na yeye Allah tabarak wa taala ndiye anayejua. Yabsutu rizqa wa yaqbid, yeye ndiyo wengine anawafungulia kwa hikma yake Allah tabarak wa taala, lihikmatin baligha, ajua kwa nini huyu nimempa kingi, labda angekupa wewe ungekufuru, lakini amempa yule ana uwezo wa kuwa nacho na akashukuru. Kuna watu wamepewa mali ikawa ni sababu ya ukafiri. Karuni alididimizwa kwenye ardhi kwa sababu ya nini? Ya mali. Asema haya ni mali yangu, ikawa ndio sababu yeye ya kuangamizwa ni kuwa na mali mengi. Kwa hivyo hasad ni moja katika kumkanusha neema ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ndiye anayeneemesha. Unapokuwa hasidi, wewe umempinga Allah. Unachokiona kwa mwenzako sema masha Allah tabarakallah. Na mara nyingine hasad inaweza kuja bila wewe kukusudia. Sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua udhu, tahara, atoka kwenye shughuli zake, jua kali, akavua nguo yake ya juu, akaanza kutawadha. Na huyu sahaba Allah alikuwa amempa sura mzuri, figa yake mzuri, umbile lake. Mwenzake akamuona akasema, jamani, kuna watu wameumbwa. Akasema kwa kusifu tu, lakini hakusema tabarakallah. Kwa kuwa hakusema au barakallahu fik, hakusema, alisema mimi nimeona watu, lakini jamaa wacha mchezo bwana, Tu chini. Yule akaugua karibu ya kifo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, jamani, mnapoiona neema ya mwenzenu mbarikieni, mwambie barakallahu fik, usibakie tu hivi. Nakubali, nakubali, ndio umeshantia kaburini. Kuna watu macho yao mengine heri risasi zachukua muda, lakini akikupiga nalo ndio ukaambiwa. Hata yasikitisha leo vijana wetu, kila kitu kimewekwa kwenye status, kila kitu hujui. Kuna mwingine anaweza kuangalia akasema, wallahi kuna watu wengine wananeemeka hapo. Basi leo wananeemeka, wewe kule mambo yako yote yakakatalika.
Hasad ni jambo moja yatakikana kuliondosha, na njia moja ya kuondosha, unachokiona sema masha Allah tabaraka, usibakie tu kusema yule jamaa apige kule hospitali, ushammaliza. Jambo lingine ni al-bukhl, ubakhili. Ubakhili ni katika sifa mbaya. Mwanachuoni mmoja asema kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mawili yanayotesa familia za watu baada ya kufa ni dhulma na ubakhili. Kuna watu wanakuwa na neema, lakini wakishakufa zile neema zikasambaratika mara moja, ukakuta wamerudi katika ufukara watoto wake na wajukuu wake. Jamaa kwambia zama zao hawa. Sasa moja katika tunaodhalilisha watoto wetu na wajukuu zetu na hali tuliokuwa na neema, asema mambo mawili: ima katika mali yako kuna dhulma, umedhulumu, unanyanyasa watu haki zao, au mali ile umeipata kwa dhulma, basi ile mali ile haiendelei mbele, itakuja kuwatesa wajukuu zako na watoto wako. Lakini ya pili vile vile ni bukhl, ulikuwa bakhili, huna tabia ya kutoa. Unasema bwana, lazima bwana tuwajengee watoto, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hawa watoto wanatupa magonjwa matatu. Mtoto anakufanya uwe mabkhala, mtoto anakufanya uwe majbana, mtoto ulionayo, na mtoto anakufanya uwe mahzana. Watoto wetu twamuomba, ndio tukawekewa dua kila mara tuseme Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii dua ipatikane sana kwa wazazi, kila mara iombe dua hii, kwa sababu watoto waweza kukuingizia majanga matatu maishani. Watoto humfanya mzazi akawa majbana, jioga, anadhalilika mahali, lakini asema nitafanyaje na watoto watakakula. Kwa hivyo pengine hata ibada zake zikawa haziendi vizuri, haswali vizuri, hafanyi lile vizuri, anafanya lile, naingia kwenye tabu hili, kwa sababu aogopa nikifutwa kazi wanangu watalala na njaa. Hii ni shari huletwa na watoto. Lakini vile vile watoto hukufanya ukawa mabkhala, bakhili, huna nafasi ya kutoa kwa ajili ya Allah. Unafikiria nikitoa watoto wangu kitapungua, na mpango ni wajengee hiki, na mpango ni waachie aseti hii, na mpango. Kwa hivyo ukiambia sasa, inshallah inshallah taangalia. Sasa wewe angalia, alhakum takathur hatta huyo tatizo litakuja mali hii sasa huko nyuma, iwe ni ya kuwaleta katika hali mbaya hawa watu, manake ulifanya ubakhili kwa ajili yao, wao watakuja kuwa mafukara kwa ajili yao. Lakini la tatu, mahzana. Vile vile watoto huwafanya watu wakaingia kwenye huzuni. Hebu wewe fikiria, uwe na mtoto mara wapigiwa simu polisi, huyu bwana tumemshika na bangi, utacheka, mtoto wangu kashika? Hapana, utaangusha shingo chini. Kumbuka mzee mmoja tukisoma na mtoto wake akisumbua, hataki kusoma bana, akikimbia shule nini nini. Mtoto aja pale skuli amwambia mwalimu, mwalimu, afadhali ningezale kwanju bibo nikala korosho nikauza kama mtoto huyu. Atamani mwanawe ingekuwa na ni lile tunda la bibo lile korosho lile. Asema nkala lile tunda na korosho nkauza kama mtoto huyu, sina raha. Na kuna wazazi wengi, mshukuru Allah. Allah kuwa amekujalia una watoto wako wanakusikia watiifu, ni neema kubwa hii. Toa sadaka kwa wingi. Masahaba na wema waliotangulia walikuwa wakiona mtoto akiwa na kasoro kidogo tu, amemkosea kidogo, yuazidisha kutoa sadaka. Sisi husema na wawekea watoto, utaona utaziweka kisha zitakuwa ni mateso kwa watoto wako. Juzi nimeenda kusaidia kesi moja, baba kaandika hasa katika mali yake, ataka ana nyumba 12, moja tu ifanye wakfu wa msikiti aliojenga mwenyewe. Jamaa sema msikiti alijenga, kama zimtoshi hizo za msikiti basi bwana, enda nazo wapi thawabu hizo?
So, msikiti nzima hazimtoshi, mpaka na nyumba pia. Hii nyumba bwana. Sasa ikabidi kesi kuelezwa kisheria, na hatujui walikubali hiyo sheria kwamba Mtume amesema thuluthi ya mzazi akitoa wasia thuluthi moja basi lazima itekelezwe katika wasia wake. Maanake sikuwa na sura ya kucheka hata mmoja, zote zilikuwa maharagwe tu, sura za hasira. Kwa hivyo haya yote yanaletwa kwa ajili ya watoto wako. Ubakhili ni moja katika ambalo linaweza kukuletea tabu kubwa katika maisha. Jiangalie, je, mimi bakhili? Na bakhili ni yule ambaye hufikiria kubaki nacho tu, akikiangalia ni bora kuliko kutumika, hasa kwa bali bakhili hufikia mpaka nafsi yake, akawa hataki kutumia nafsi yake, aona pia yeye akitumia itaingia kwenye nini? Hasara. Na wakati wote ukiwa bakhili, mwisho utakasirika, utafilisika na utaumia. Mmoja aona bwana mmoja apita na sahani auza, akamwambia njoo wauza bei gani? Moja 200. Akazishika sahani zenyewe 100. Akasema lakini zina shimo kubwa hizi, zikipita kwangu zikinunuliwa watoto watakuwa wakiingiziwa wali mwingi sana hapo, hizi tanti hasara. Akazinunua zote akazivunja vunja. Kule kuzivunja vunja si hasara, lakini zikienda nyumbani ndio akili ya bakhili. Basi kumbuka kule kwa Allah unaona ni hasara, lakini ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Kile utakachokiweka kwa Allah ndio chenye kubakia. Lingine katika mambo ambayo yatakikana tuepuke katika maisha yetu ni urongo, alkadhib. Na hii imekuwa ni common, watu imekuwa kawaida urongo. Kuna wengine wanachukua urongo ni kitu cha kuburudisha, yani aweza kusema urongo ili watu wacheke, na huyu wailun lahu, adhabu kali ni wale wenye kuchekesha wanadamu wakamkasirisha nani? Allah tabarak wa taala. Urongo umekuwa subhanallah, na kuna hivi vyombo ndio imekuwa ajabu. Mtu yuko Kilifi amwambia baada hata niko hapa Gede. Washangaa ukimwangalia, sisi tuko kwenye gari pamoja, huyu yuko Kilifi amwambia mtu yuko wapi, lakini aona simu haina neno. Lakini hilo ulilolifanya limesikika, inna Allaha samiun basir, alisikia. Urongo ni katika jambo baya zaidi, na wakati wote ukiwa mrongo hapa duniani kwanza utafedheheka. Hakuna urongo ambao utabaki salama. Utasema urongo, kuna siku Waswahili wasema urongo ni njia fupi, utafika mahali tu urongo wako. Nakumbuka kisa cha familia moja, na ndio Allah akauweka urongo pamoja na kuabudu sanamu, dhambi yake moja. Fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawla zur. Subhanallah, aya hii yatosha kumtishia Muislamu na urongo. Allah asema fajtanibu rijsa minal awthan, epukeni uchafu wa kuabudu asiyekuwa Allah, sanamu la aina yote. Wajitanibu qaula zur, na muepuke maneno ya urongo. Ina maana dhambi ya urongo inakwenda na dhambi ya nini? Ya kuabudu sanamu. Sasa waangalie waongo walivyo wengi wanaomwabudu Allah. Familia moja, mume amekuja na furaha nyumbani, mke amshtukia mumewe furaha alizonazo, amwambia tupe habari babake fulani. Amwambia bosi wangu, mke wangu, dua zetu zimekubaliwa. Siku zote nataka kumweleza bosi wangu mambo yangu ili aniongezee cheo, lakini nimepata fursa. Nini? Amesema tukatembee baharini tukavue, wiki mzima tutakwenda kufanya fishing. Kwa hivyo niandalie vifaa vangu, ile two dogs yangu ya mishipi na ndoana na nini, niwekee vizuri, na nguo zangu zile za baharini, lakini uniwekee na suti yangu moja. Mwanamke akasema, suti baharini, ile suti yangu nyeupe ile pia uniwekee ndani. Lakini alikuwa ni mwanamke mwenye hikma, hakuanza kumwambia suti enda nayo fanya nini kwenye. Akasawa. Yule mwanamke aliiweka suti.
Bwana akaenda kule na starehe zake, urongo wake huko. Akija amwambia vipi? Asema tumeenjoy bwana na mambo yashakuwa mazuri mke wangu, lakini uliharibu kitu kimoja. Nini? Suti yangu bwana hukuniwekea. Akamwambia mume wangu nakuwekea suti, sikuiona. Akamwambia basi ukufungua vifaa boxes tuli ya baharini, juu ya mshipi mmeweka suti kwanza, mishipi chini na ndoana na nini, juu kuna nini? Kuna suti. Kama ulivua kweli suti ulifanya nini? Urongo hauendi mbali. Acha tabia ya uongo. Allah madamu akikukataza kitu, ina maana kitakudhalilisha, hakikufikishi mbali. Jiepushe na sifa ya urongo, ni katika mambo ambayo yanamfanya mtu asiwe karibu na Mola wake, kama ambavyo sifa ya iktiab, kusengenya. La mwisho ni suu dhann, kuwa na dhana mbaya. Wakati wote muumini mwenzako kuwa na rajaa na yeye. Kama huwezi lolote, lakini usimbandike ambalo hujui kama analo. Kuna watu wana tabia za kunyamaza. Kule kunyamaza kwake sio kwamba ati pengine ni jeuri, hataki kukaa, ni umbile lake, lipokee hivyo hivyo. Kuna watu hufanya kheri kwa siri. Sasa yule tajiri yule bwana, wasema kwenye kijiji kulikuwa na matajiri wawili, mmoja auza nyama buchari, kila Ijumaa yuwagawanya nyama kwa maskini wote. Yule tajiri mwingine haonekani kutoa hata shilingi yake. Wakamsema jamaa mpaka siku ya kufa, hawengi hawakwenda kumzika. Sema alhamdulillah, maanake kila tukimwona twasikia dhiki, Allah amemuondosha. Siku ile alokufa ikifika Ijumaa hakuna nyama. Wakamwambia wataka kuiga yale ya yule bwana, umeshika nafasi yake, ameondoka, takuwa kama yeye, bakhili kama yeye. Kwa nini? Mbona hakuna nyama? Asema yule bwana kila alfajiri alikuwa akiniletea pesa niwagawie maskini nyama. Kumbe ile nyama yatoka kwa nani? Yule walokuwa wakimdhania ni mchoyo ni nani, yeye ndio huinunua ile nyama. Yule wanayesema kwamba ni mkarimu ndiye bakhili, na yule walomsema. Kwa hivyo acha suu dhanni, kwa sababu haya yote Allah tabaraka wa taala anaonyesha katika jamii yataharibu, yatavunja uhusiano mzuri, na mbele ya Allah yatakuwa ni yenye kutudha. Kwa hivyo tuepuke kila jambo katika mwezi huu. Jiangalie una sifa gani katika hizi: sifa ya kusengenya, sifa ya namima, kuchonganisha watu wagombane, sifa ya urongo, kila sifa mbaya, ili Ramadhani ikija, tumesema hakuna mkulima ataenda shambani wakati mvua imenyesha, bali atakwenda wakati wa jua kuweka maandalizi ili aweze kufaidika na mvua itakayokuja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربع وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا من السعداء في رمضان، واجعلنا من مقبولين في رمضان. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.